Fimbo nitembee. Fimbo nimepewa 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 fimbo nitembee. Muulize mwenzako amepewa nini? Tazama jirani amepewa nini? Tazama mwenzako amepewa nini? Muulize mwenzako umepata nini?
Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ninashukuru Yesu kwa kuwa amenipa uzima na amani ndani ya roho yangu, maana amani atupayo Yesu si kama vile ulimwengu unavyopeana.
Yes.
Tumsifu Yesu. Nami pia namshukuru Yesu maana amenilinda, amenipa uzima pamoja na amani pamoja na jamii yangu. Ninamshukuru Yesu nikisema ni asante, na ninapendezwa kuwa ndani ya Kristo Yesu.
Asante. Amen.
Tukiwa katika hiyo hali, wacha tuamini na tuombe ili Bwana atupe kile alichotuandalia mchana wa leo. Tuamini na tuombe.
Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru nikisema ni asante. Imekupendeza sisi wanao kukuwa katika ukumbi huu tukitarajia kutoka kwako Yesu Kristo. Tumeko mbele zako e Yesu, tukitarajia ya kwamba umetuandalia chakula kilicho kizuri ambao kitatupatia afya katika roho zetu na hata miili yetu. Nimesimama mbele ya wateule wako, si ya kwamba mimi ni bora kuliko wao, bali mimi ni chombo tu. Ninapoomba kwako, ni unitumie tu kama chombo ili nikaweze kunena neno lako jinsi ulivyotumana. Asante Yesu, nitumie vile upendavyo, na utukufu na heshima vikurudie wewe. Watu wako wasinione mimi, bali wakuone wewe.
Tuongoze kwa kila jambo, tufungue akili zetu za ndani ili tupate kuelewa na kutii sauti yako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Tukae watumishi wa Mungu, tukae. Tutaenda kujifunza ama kufundishana neno la Mungu. Ni mchana, nafikiri saa 6 imefika, maana tumefunzwa ikifika saa 6 majira inabadilika. Ni mchana wa leo tunaenda kujifundisha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia hapo mwanzo. Somaji utaenda polepole.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama ilivyoongozwa. Mstari wa tatu, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Amina. Simama kidogo msomaji wangu. Tumsifu Yesu. Kwa habari za karama, tumsifu Yesu.
Amina.
Ningependa kusema hivi ya kwamba karama ni kipawa ambaye Mungu ameweka ndani mwetu. Kila mmoja ako na karama yake. Tumsifu Yesu. Mungu akiumba mwanadamu, akimleta chini ya jua, kuweka kitu ndani mwake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ili kusudi la Mungu ni kwamba kile ameweka ndani ya mwanadamu kikaweze kumtukuza yeye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ujumbe wangu ni kwamba mtu kujua karama yake ni nini, ama ni kipi Mungu ameweka ndani mwako. Tumsifu Yesu. Ama ni karama gani ambayo Mungu ameweka ndani mwako? Maana tukijua hii ni muhimu, hatutaweza kugongana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yoyote anayekubali ya kwamba Yesu ni Bwana, huyo ni wa Yesu. Tumsifu Yesu. Hakuna mtu anayeweza kusema Yesu amelaaniwa, hapana. Bali sisi tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana wetu. Tumsifu Yesu. Haya, endelea msomaji.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Basi pana tofauti za karama,
Basi pana tofauti za karama,
bali Roho ni yeye yule.
bali Roho ni yule yule apeanaye.
Mstari wa 5.
Ndio.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
na tena Roho Bwana ni yeye yule apeanaye.
Mstari wa 6.
Ndio.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha kuna tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
bali Roho ni yule yule atendaye kazi katika yote. Simama hapo kwanza. Hapa Paulo anatuambia kuna karama, kuna karama na kuna huduma na kuna kazi. Tumsifu Yesu. Sijui tunaweza kuelewa vipi? Karama tunajua ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu, na huduma ni pia ni kazi ya Mungu na kazi pia. Sasa tukielewa huduma ama karama Na huduma na kazi. Kuna mtu anaweza kutuelimisha hapo? Maana nimesema tutafundishana sisi wote. Kuna karama ambayo ni kitu ama ni gift ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu, na kuna huduma na kuna kazi. Tunaelewana? Sijui kuna mtu anaweza kutuelimisha, maana hizi vitu saa ingine zinatuchanganya, hata mimi pia inanichanganya. Leo nataka kujua karama ni nini, huduma ni nini, na zinatenda kazi gani? Tumsifu Yesu. Kuna yeyote anaweza kujaribu kutuelimisha? Magi, si tuambie karama ni nini, huduma ni nini na zinatenda kazi gani?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa ufahamu wangu najua kwamba karama ni zawadi ambayo mtu amepewa. Alafu huduma ni ule utendaji kazi.
Na kazi yenyewe ni gani?
Alafu kazi ni kufanya kwa ajili ya malipo. Mimi najua hivyo. Ni tendo unalotenda kwa ajili ya malipo.
Ya malipo fulani. Sawa pia. Na mwingine? Huyo ni Magi. Kwani hatujui hii maandiko inasema nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Beroya, Jaribu tuone Mama Marigo.
Na jaribu. Karama ni zawadi ambayo unapewa na Mungu. Huduma ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kazi ni utumishi, ambavyo vyote tunavipata kwa Mungu mwenyewe.
Huyo ni Marigo. Na mwingine? Beroya. Nyinyi si mnachambua maandiko jamani? Kioko naona unaongea, si utusaidie. Maana hata mimi pia vyanichanganya. Oh, wewe umeungama na Tumsifu Yesu.
Amina.
Hii nyote mmejibu vyema, na nitasema hivi. Karama ni huduma, ni kipawa ambao Mungu kimetoka kwa Mungu, ameweka ndani ya mtu. Wakati Mungu anaumba mtu, huweka kitu ndani mwake. Hakuna mtu ambaye Mungu analeta chini ya jua asiweke kitu ndani mwake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huduma ni kama serikali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Serikali tuseme ya Kenya iko na ministry, yani huduma mingi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kuna huduma ya security ama Ministry of Security, Ministry of Finance, Ministry. Si mnajua wale walienda mashuleni, si ni kweli? Ministry of Roads, Education, Health, roadwork, internal security and so forth, si ni kweli? So hiyo ni serikali za ulimwengu. Lakini pia katika serikali ya Mungu ni hivyo hivyo. Tumsifu Yesu. Huduma imepanuka, ina mambo mengi. Tumsifu Yesu. Sasa inategemea kile Mungu ameegeza ndani mwako, utamhudumia Mungu ama utahudumia serikali ya Mungu kwa sehemu gani? Tumsifu Yesu. Maana huduma imepanuka. Ministry is a big thing. It's a government. Tumsifu Yesu. Sasa kile Mungu ameweka ndani mwako kitamfanyia kazi katika serikali yake kwa sehemu gani? Tumsifu Yesu. Sijui kama umenipata. Alafu sasa kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako unakifanyia kazi, ndio hiyo kazi ambayo imetajwa. Kuna tofauti ya karama, kuna tofauti za ministry na kuna tofauti ya utendaji kazi. Mahali umewekwa utende kazi. Endelea mtumishi wa Yesu. Nafikiri umeelewa kitu hapo. Mstari wa 6 nafikiri.
Mstari wa 7. Mstari wa 7 inasema,
Ndio.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Tulia hapo kwanza mtumishi, ya kwamba hizi kazi tunapozitenda kulingana na vile Mungu kile aliweka ndani mwako, kuwa kipawa changu kinafaidi kipawa chako. Tumsifu Yesu. Hatuwezi kupewa sisi vipawa vyote mtu mmoja, hapana, bali kila mmoja Roho humgawia kulingana na vile apendavyo. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu. Leo si
Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Mtu mmoja hupewa neno la hekima
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa,
apendavyo Roho yeye yule.
apendavyo Roho yeye yule.
Mstari wa 9.
Endelea. Ndio.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
Mwingine apewa imani, Roho ni yule yule.
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Mwingine karama za kuponya, Roho ni yule yule anayepeana.
Mstari wa 10.
Ndio.
Na mwingine matendo ya miujiza,
Mwingine matendo ya miujiza,
na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho,
mwingine ni nabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha,
mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
na mwingine tafsiri za lugha. Tulia hapo hapo. Umeona vile Yesu amepanga ministry yake vile huwa inaenda. Tumsifu Yesu. Tukiwa katika kusanyiko vile tulivyo, vipawa ni mbalimbali na vinahudumu sehemu mbalimbali katika serikali ya Bwana Yesu. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu amekugawia vile apendavyo. Ameweka karama ndani mwako, amekuweka katika government yake, utatumika sehemu fulani. Tumsifu Yesu. Na tukapewa mwingine neno la hekima, mwingine neno la maarifa. Tumsifu Yesu. Neno la hekima, kipawa cha neno la hekima. Hili neno la hekima, mtu wa hekima ama wa ambaye amepewa neno la hekima ukaa vipi? Tumsifu Yesu. Angalia katika familia yenu, kama mmezaliwa wengi, kuna mtoto mmoja tu atapewa hili neno kuongoza hiyo familia yenu. Tumsifu Yesu. Ukitaka kujua ni kwamba mkiwa mwataka kufanya mambo yenu ya kifamilia, kuna wale ambao watatoa, pengine ni sherehe mwataka kufanya, watatoa hiyo zawadi ama watajitolea kwa ajili ya pesa zao kufund hiyo sherehe, na kila mmoja atajitolea kulingana na vile atakavyoweza. Lakini jinsi ya kuongoza hiyo sherehe ili ifane ama mpangilio huo ufanikiwe, kunahitaji mazungumzo na muongozo. Tumsifu Yesu. Utapata huyu akiongea, halitakubalika. Mwingine akiongea, bado kuna uzito kidogo. Mwingine akiongea, bado. Lakini kuna mmoja tu ataongea na wote watakubaliana. Kwa hiyo watasema vile Karabu amesema, wacha tufanye hivyo. Hiyo inamaanisha nini? Huyu amepewa karama ya hekima. Tumsifu Yesu. Yaani ni muongozo fulani. Tumsifu Yesu, ambaye amepewa kuongoza hiyo shughuli ama hiyo jamii. Kumbuka nimesema ya kwamba Mungu akikuleta chini ya jua kuna kitu anaekeza ndani mwako. Tumsifu Yesu. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, kuna kitu Mungu huwekeza ndani ya mwanadamu akimleta chini ya jua. Tumsifu Yesu. Kwa mfano, karama yako inaweza itumike kwa kazi ya Mungu ama itumike kwa mataifa. Tumsifu Yesu. Kama hujui, inaweza ikatumika kwa mataifa. Tumsifu Yesu. Kwa mfano, karama ya uimbaji. Tumsifu Yesu.
Nyinyi mmejaliwa kuwa katika nyumba ya Mungu mkimwimbia Mungu. Kuna wenzenu ambao wana hiyo hiyo karama na wanamtukuza shetani kule. Tumsifu Yesu. Lakini wale watu ukiwaleta hapa, nyinyi mnamtukuza Mungu kwa sababu malipo yenu ni ya baada, uzima wa milele. Wale wa mataifa ukiwaleta hapa wataimba vizuri. Tumsifu Yesu. Ukiwaleta hapa, yani tukiwakodisha, sijui tutafanya mfano siku nyingine, tuwakodishe, tuwalipe wale wanaenda kwa kulipwa. Tumsifu Yesu. Ukiwalipa wataseti hizi vyombo, na kama ni kumtukuza huyo Mungu tunayemtukuza, mtashangaa. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu aliweka ndani mwao, ijapo wao hawajui mahali pasawa pa kukitumikia, bali wanakitumikia upande wa mataifa. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu anasema unaheri wewe uliyegundua hii siri. Tumsifu Yesu. Maana kipawa chako kinatumika mahali pasawa. Tumsifu Yesu. Na kuambia wale watu ukiwaleta hapa na uahidi mshahara mzuri, na kuambia nyinyi nyote mtaingia kuabudu na kuimba. Tumsifu Yesu. Wataimba mpaka roho ashuke. Tumsifu Yesu. Maana wanajua kutumia karama yao. Tumsifu Yesu. Mwingine apewa neno la hekima, mwingine maarifa, mwingine imani. Tumsifu Yesu. Mtu ana imani hata kama amevunjika mguu, anasema mimi mguu wangu hautaguzwa na mwanadamu awaye yoyote, bali daktari wangu ni mmoja tu, naye ni Yesu. Tumsifu Yesu. Na kama Yesu wangu atashindwa, wacha nife, ni urithi uzima wa milele. Unataka kuniambia Yesu hatendi? Yesu ataunganisha, maana yeye hupenda mtu ambaye ameamua kwa imani. Tumsifu Yesu. Mwingine kupenda kutenda miujiza. Tumsifu Yesu. Roho ni yule apendayo. Mwingine aina za lugha. Ukiingia hapa lugha za mapepo zikinenwa hapa, je, tutajua? Hatuna mwenye anaweza kutujulisha ya kwamba kile kinanenwa hapa ni cha mapepo, lakini atakutumia wewe. Tumsifu Yesu. So tunahitaji mtu wa kutambua hiyo. Mwingine aina za lugha. Tumsifu Yesu. Kujua hii ni ya Roho Mtakatifu, hii ni ya kule kwingine. Tumsifu Yesu. Kuna mtu ana hiyo karama lakini hajui, hatambui. Mwingine kutafsiri. Hapa sina mtafsiri. Sinisikia mkisema ya kwamba mtafsiri atakuwa ni kijana Kioko. Sasa nang'ang'ana peke yangu jamaa. Simulisema. Mwingine anapewa kutafsiri lugha. Tumsifu Yesu. Na mwingine unabii, kutoa unabii kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka Roho ni yule yule mmoja. Tumsifu Yesu. Sasa si mnaona mmelaza vipawa vyenu. Nani ana kipawa cha kutafsiri hapa? Yaani kutafsiri ni kwamba tunapokuwa tumemuimbia Yesu vizuri, tumemwabudu mpaka unasikia watu wanaongea kwa lugha. Wanaongea kwa lugha. Kuna wakati huanga tukisifu vizuri, Roho anashuka, tunaanza kuongea kwa lugha. Lakini ile lugha tunayoongea hatuijui. Basi Mungu huinua mtu kwa kutafsiri ile lugha ili tujue Roho ananena nini kuhusu kanisa. Tumsifu Yesu. Tunaona una hiyo karama lakini huifanyii kazi. Tumsifu Yesu. Umeilaza Karama ambayo uliipewa. Tumsifu Yesu. Na karama hii ni nzuri na ni mbaya. Tumsifu Yesu. Ni nzuri na ni mbaya, na makanisa mengi hawaipendi, maana inaleta confusion. Tumsifu Yesu. Karama hii ya kutafsiri lugha ni hatari kwa kanisa. Tumsifu Yesu. Ndio sababu hatuipendi, hata ikiinuka hapa twaweza kuizima. Tumsifu Yesu. Maana ni hatari kwa kanisa. Tumsifu Yesu. Mimi nimeona mahali ikitumika ni hatari kweli. Hauwezi kutenda dhambi. Wacha hapa tunatubu kidogo, sasa hivi tumetubu, lakini hiyo ikiwa mahali hapa hakuna shimo utajificha. Tumsifu Yesu. Si unaona hiyo ni mbaya? Tuwe nayo ama tusiwe nayo? Unataka dada Debora, na pia uko nayo. Tumsifu Yesu. Sasa omba Mungu, nimekupa mtihani, nenda ukafunge, siku Roho atakuongoza, ambao ukija hapa utakuwa unasikia lugha za mbinguni. Ukituambia Yesu anasema nini kuhusu kanisa, si umesema unataka, lakini tutakuchukia. Tumsifu Yesu. Tutakuchukia maana sisi tunapenda mambo mengine, hatutaki yaonekane. Karama hii ni hatari. Tumsifu Yesu. Siku moja nikiwa kwa kusanyiko fulani, karama hii ikiwa inafanya kazi, mwenye kutafsiri hana makosa, lakini tutambandika makosa. Tumsifu Yesu. Kuna kijana mmoja aliweza kuponywa ukimwi. Tumsifu Yesu. Nikiona hivi, wacha siku hizi madawa iko. Tumsifu Yesu. Wakati huo miaka ya 90 kulikuwa hakuna dawa. Ukimwi ukikushika watu watajua huyu, hii ni ukimwi na anaenda. Tumsifu Yesu. Maarifa ilikuwa haijakuja ya madawa. Tumsifu Yesu. Kuna kijana mmoja aliletwa kanisani kama hii, akiwa mwili wote umejaa vidonda, nywele imeisha kwa kichwa. Tumsifu Yesu. Hawezi hata kukaa, akawa analia, sauti iko lakini waona huyu mtu yuaenda. Tumsifu Yesu. Akabebwa, akaletewa watumishi wa Mungu wamuombee. Tumsifu Yesu. Watumishi walipomwangalia hata wao wakamaka, wakasema hii ni kama kujaribu Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini Mungu hajaribiwi. Mungu hutenda. Tumsifu Yesu. Walipoanza kuomba, hata mchungaji ameogopa, maana mtu yule mwili wote umejaa vidonda. Akaanza kuomba. Walipoanza kuomba tu wakasimamishwa na Roho, wakaambiwa huyo mtafsiri, yani Dibora wa wakati huo, Roho akanena, Dibora ambaye ana kipawa cha kutafsiri akatafsiri, akasema, mchungaji, mbona una hofu? Muwekelee mkono. Tumsifu Yesu. Ikabidi mchungaji ashike kwenye zile vidonda, ndio wakaanza kuomba, nikiona hivi. Na walipoomba, mtu yule after one week afya ikarudi. Tumsifu Yesu. Vidonda vikakauka, nywele ikarudi kwa kichwa, akawa mzima na akawa mhudumu kwa ile kanisa, mhudumu mzuri sana. Tumsifu Yesu. Bila dawa Yesu akatenda. Nikiona hivi. Tumsifu Yesu. Tukaendelea, tukaendelea, akapona vizuri, akawa ni mwimbaji mzuri sana. Tukawa tunamsifu Mungu. Siku moja baada ya amekuwa sawa, nguvu zimerudi, afya imerudi vizuri. Siku moja kukaitishwa kesha, tukaenda kwa kesha. Tulipoenda kwa ile kesha, Akachaguliwa huyo huyo ahubiri. Tumsifu Yesu. Tena akachaguliwa na huyo huyo Roho. Ndugu fulani, simama ufundishe kusanyiko. Tumsifu Yesu. Akasimama na Biblia kubwa, kaingia, vijana wana msisimuko, kaingia na kumsifu Mungu vizuri, na akaanza kutufundisha Mithali. Kitabu kinasema mwanamke ambaye ana ulimi wa kubembeleza, nafikiri ni malaya, si ndio? Kijana si alishikamata kijana mpumbavu. Tumsifu Yesu. Alipokuwa anaendelea kutufundisha sisi, Roho akanena, Dibora akatafsiri. Tumsifu Yesu. Akawa anauliza, wewe mhubiri, ambia kanisa usiku wa kuamkia siku fulani ulikuwa wapi? Akawa amekuwa under arrest na Roho mwenyewe. Tumsifu Yesu. Mahubiri yakakatika. Haya, sisi tunangoja tuambiwe. Akaanza kujisema mwenyewe, watu wa Mungu munisamee, nilipatana na mama mwingine akanidanganya, akanipeleka kwake, nikalala kwa. Aliposema tu nikalala kwake, Roho akanena. Alipomaliza Dibora akatafsiri, akaambiwa, basi ndugu, shuka kwa madhabahu, nenda nyumbani, utafute uso wa Bwana kwa muda wa siku 7, kisha ukikubalika utarudi. Tumsifu Yesu. Nyinyi mnayataka hayo? Tumsifu Yesu. Nimekuambia ni kipawa kibaya sana kikiwa kwa kanisa. Tumsifu Yesu. Lakini iko, lakini tumeikanyagia, maana sisi ni wanadamu. Tumsifu Yesu. Lakini ni huduma nzuri sana, inanyosha kanisa. Haliwezi kwenda kwa mtaro kama huduma hiyo iko ndani ya kusanyiko. Tumsifu Yesu. Lakini tunaichukia maana inatufanya mbaya hiyo. Tumsifu Yesu. Mimi nikiwa nimefanya mambo yangu muje nije niseme hadharani, nitakubali kweli? Lakini kwa sababu tumeambiwa tukikubali na kutii tutakula matunda ya Yesu tu, si ndio? Mkikubali, Isaya 1, watu wa Beroya najua ni watu ambao wanajua kutamku.
1:19.
Inasema mkikubali
Na kutii mtakula mema ya nchi,
na mkikataa na kuasi,
mtaangamizwa.
kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena. Tumsifu Yesu. Mambo ya Roho, ukikubali na kutii utakula matunda ya Roho ama ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamizwa, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena. Tumsifu Yesu. Yule kijana aliposhuka kwa madhabahu hatukumuona tena. Siku 7 zikaisha, hakuja kanisani. Tumsifu Yesu. Baada ya miezi 3 alikufa, na hivi ninavyoongea ameoza. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Alikataa kukubali na kutii. Neno linasema mkikubali na kutii mtakula matunda ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa, kwa sababu kinywa cha Bwana ndio kilinena wakati huo. Tumsifu Yesu. Si tubaki tu na huo upofu wetu, ili tukitenda dhambi tufarijiane tu. Tumsifu Yesu. Maana Bwana ataenda kuinua vipawa hapa. Kuna Jackson yuko wapi? Amen. Jackson alisema ya kwamba vipawa ambao vimedidimishwa. Tuliimba wewe nilikusikia. Vipawa ambao shetani amevikandamiza vinaenda kuchipuka. Tumsifu Yesu. Sasa kipawa cha kutafsiri mnakitaka ama hamkitaki? Wangapi wanakitaka? Kanisa, eh? Wangapi wanakitaka? Robert, Kioko hataki. Kioko. Basi neno la Robert la Jackson linaenda kutimia. Maana alisema ya kwamba kuna huduma ambazo zimefinyiliwa, lakini kwa neno lako mtumishi, huduma hizo zinaenda kuchipuka. Tumsifu Yesu. Maana ni nyingi ambazo hazifanyi kazi katika makusanyiko, lakini je, tutakubali? Tumsifu Yesu. Kipawa hiki kina watu wanakitofautisha, wanakilinganisha na cha kiunabii. Kiko tofauti sana na unabii. Tumsifu Yesu. Unabii ni mtu ambaye anapokea ujumbe direct kwa Bwana na anakuja ananena mambo aidha yanayokuja. Tumsifu Yesu. Hiki kina tafsiri mambo ambayo yako. Tumsifu Yesu. Yako kwa kusanyiko, yamefanyika. Hiki ndio kina tafsiri. Tumsifu Yesu. Nabii anazungumza mambo ambayo yanakuja kutendeka. Tumsifu Yesu. Huyo ndiye nabii. Lakini kikiwa kanisani watu huwa wana confuse, wanasema sijui ametutolea unabii wa uongo ama wa ukweli, huwa wanasema hivyo, alafu kinapigwa teke. Tumsifu Yesu. Lakini ni kipawa ambao kinanyosha kusanyiko kikitumiwa vizuri. Tumsifu Yesu. Mwenye ako na hii huduma ni lazima awe ni mtu wa kufunga na kuomba ili Bwana amuonyeshe kile cha kweli. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu. Ni karama za rohoni, vile Roho anavyopenda kupeana. Tumsifu Yesu. Maana ni nyinyi wenyewe mliomba ya kwamba Mungu achipushe vipawa na vinaenda kuchipuka vyote, vile vimelala vitachipuka. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi.
Mstari wa 11.
Ndio.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja,
Lakini kazi hizi zote Roho ni yule yule mmoja.
yeye yule akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Akimgawia kila mmoja peke yake vile apendavyo yeye.
12.
Ndio.
Maana kama vile mwili ni mmoja
Maana kama vile mwili ni mmoja
nao una viungo vingi,
nao una viungo vingi,
na viungo vyote vya mwili ule
na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja,
navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo.
hivyo hivyo ni vya Kristo.
13.
Ndio.
Kwa maana katika Roho mmoja
Maana katika roho moja
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
sisi wote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, yaani sisi sote tuko under one government. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuko chini ya serikali moja ambayo ni ya Yesu, na katika serikali kuna huduma mbali mbali na utendakazi mbali mbali. Endelea mtumishi wa Yesu.
Kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinywesha Roho mmoja.
Kwamba tu Wayahudi au tu Wayunani. Roho ni yule yule.
14.
Ndio.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja,
Mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
bali ni vingi. 15.
Ndio.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono,
Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je,
mimi si wa mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
si wa mwili kwa sababu hiyo?
16.
Ndio.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili.
Na sikio likisema kwa kuwa mimi si kichwa, mimi si wa mwili huu, je,
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
si la mwili kwa sababu hiyo?
17.
Ndio.
Kama mwili wote ukiwa jicho,
Kama mwili wote ukiwa jicho,
wapi kusikia?
wapi kusikia?
Kama mwili wote ni sikio,
Kama mwili wote ni sikio,
wapi kunusa?
wapi kunusa?
18.
Ndio.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Mungu ameweka viungo kwa mwili kama vile anavyotaka. Tulia mtumishi wa Yesu.
Unajuaje katika mwili wa Kristo wewe unasimamia sehemu gani? Tumsifu Yesu. Huenda ikawa wewe ni jicho la kanisa. Tumsifu Yesu. Kama adui anakuja kutuvamia ama kuvamia kanisa, ni lazima kuwe na jicho la kuona. Tumsifu Yesu. Na jicho likiona litafahamisha mwili ya kwamba adui anakuja. Tumsifu Yesu. Kazi ya jicho ni kuona ili mwili usiingiliwe na maadui. Tumsifu Yesu. Ama unapotembea usikanyage kwa shimo. Tumsifu Yesu. Kuhakikisha mwili uko salama. Tumsifu Yesu. Sikio nalo kazi yake ni kusikia. Tumsifu Yesu. Sasa Mungu ameweka sisi kama viungu kwa kukamilisha mwili wake. Tumsifu Yesu. Sasa jitafute katika mwili wa Kristo, wewe ni sehemu gani? Tumsifu Yesu. Maana ili kukamilisha mwili wa Kristo lazima viungo vyote viwe vimekamilika katika mwili. Tumsifu Yesu. Mwingine ni mkono, mwingine ni mguu kupeleka injili kama wakina Paulo. Paulo alikuwa ni mtume mwepesi, miguu yake ilikuwa myepesi kwa kusafiri na kuhubiri ujumbe wa Bwana. Tumsifu Yesu. Na ndiye alituandikia haya ili kuwe na mpangilio wa huduma. Tumsifu Yesu. Sasa wewe katika huduma ya Bwana, wewe ni nani ama unahudumu sehemu gani katika huduma ya Bwana? Tumsifu Yesu. Hiyo ni homework na kupatia, maana vipawa vingi vimelala. Tumsifu Yesu. Mimi najua kipawa changu. Mimi naweza nikafundisha vile hivi nafundisha, na ninaweza nikashauri. Tumsifu Yesu. Hiyo nimepewa, najua hiyo ni yangu, lakini siwezi kuimba, hiyo nilinyimwa. Tumsifu Yesu. Hata mkiimba hapa mimi nabarikiwa, lakini mimi mwenyewe si mwimbaji. Tumsifu Yesu. Lakini napenda nikiimbiwa. Mimi ni bosi, sasa unajua kama huna wewe sasa ndio unatumikiwa. Tumsifu Yesu. Sasa mimi nawatumikia kwa saa hii, nawatumikia, lakini mkianza kuimba mwanitumikia mimi. Tumsifu Yesu. Nafurahia uimbaji, ingawa sijui kuimba, lakini nafurahia. Tumsifu Yesu. Lakini Mungu amefanya hivyo kwa sababu sisi wanadamu tuko na ubinadamu. Tumsifu Yesu. Licha ya kuwa tumeokoka, lakini ubinadamu tuko nao. Tumsifu Yesu. Ndio Roho alituona akasema ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kupewa hivi vipawa vyote. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Tutajisifu. Tumsifu Yesu. Sasa mimi nimepewa mbili, mwingine Mama Benson na wenzake wakapewa kuimba na vingine pengine, mwingine na kingine. Sasa vikiwa pamoja vyote vinajenga mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu. Kumaanisha kuna vipawa bado havijaanza kazi, lakini kwa uwezo wa Bwana vitaanza kazi hivi karibuni, maana tumeomba. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 19.
Ndio.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
mwili ungekuwa wapi?
mwili ungekuwa wapi?
20.
Ndio.
Lakini sasa viungo ni vingi,
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
ila mwili ni mmoja. 21. Na jicho haliwezi kuambia mkono,
Jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, la hasha.
sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu,
Kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja nanyi.
sina haja nanyi. 22.
Ndio.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili
Zaidi sana viungo vya mwili
vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi,
vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, Vinahitajiwa zaidi.
vahitajiwa zaidi, 23.
Ndio
Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima,
vile vidhaniwavyo kuwa havina heshima,
viungo vile twavipa heshima zaidi.
viungo vile tunavipa heshima zaidi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna viungo vya mwili, tuseme kama nywele. Nywele ina faida gani kwa mwili? Tumsifu Yesu. Lakini maandiko inasema yanavitambua Yesu kwa sababu hata ana hesabu ya nywele zetu. Tumsifu Yesu. Ni mapambo, yani amepamba vile apendavyo. Tumsifu Yesu. Sasa makucha ina faida gani? Tumsifu Yesu. Hiyo ni baadhi ya mapambo amepamba kulingana na vile apendavyo. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo hakuna, ninasema nini? Hakuna mtu ambaye ako katika kusanyiko ama ako katika chini ya jua ambaye hana faida. Tumsifu Yesu. Watu wote Mungu amewaleta hapa na kusudi lake ili wamtumikie. Tumsifu Yesu. Na kile ameweka ndani mwake. Tumsifu Yesu. Nimewaambia mimi napenda kuimbiwa, na pia ukiimba vibaya na kutoa makosa, lakini mnielewe. Tumsifu Yesu. Napenda nyimbo nzuri. Tumsifu Yesu. Lakini mimi si mwimbaji. Kwa hivyo waimbaji nikiwatoa makosa mnielewe. Maana mimi ni boss, mnaponiimbia mwaimbia mimi sasa. Kwani mmemuona Mungu hapa? Amenituma mimi ambaye sijui nisikie kwa niaba yake. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo napenda waimbaji, napenda vile mnavyoimba, hakika mnanibariki. Ingawa mimi sikupewa hiyo, lakini nashukuru kwa kile nimepewa. Na siwezi kwenda kufanya accident katika uimbaji, maana mimi najua sina hiyo. Nikija hapa nijiingize na sijui, sintawaharibia, nitaweka accident. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mimi naridhika na kile nimepewa. Alafu nimeongezewa. Unajua ukifanya bidii kwa kile umepewa, kuna kaneema kanaweza kutoka. Kuna wakati dirisha linaweza likafunguliwa ukaongezewa kingine. Tumsifu Yesu. Kuna kingine nimeongezewa juzi na mtakaona next week. Next week hiyo nimeongezewa juzi tu ndio nimeongezewa. Tumsifu Yesu. Kakuongea na nyinyi vizuri, alafu niwaitishe pesa, alafu mtoe pesa kwa mifuko yetu. Sitaingia mimi, siingii kwa mfuko ya mtu, lakini nikikuongelesha utatoa, si mchezo. Hiyo nimeongezewa. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Nimefanya bidii kwa hii mbili, nimeongezewa hiyo. Tumsifu Yesu. Na mtaona Yesu akitenda maajabu next Sunday. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo kuwa mwaminifu kwa kile umepewa. Tumsifu Yesu. Hakuna vile sikio litasema mimi nataka kuwa mguu. Hapana, litaleta accident katika mwili. Tumsifu Yesu. Tukikutana na mtu ambaye mguu umemea kwa sikio na sikio ndio imeingia mahali pa mguu, utasema huyu mtu maumbile imekoseka. Tumsifu Yesu. Hivyo hivyo katika huduma, kile ambayo hukupewa usiende kulazimisha. Tumsifu Yesu. Simama na kwa kile umepewa. Hivyo ndivyo serikali ya Mungu inaendeshwa. Tumsifu Yesu. Kunao walimu, kunao mitume, kunao wainjilisti. Vipawa vyote viko katika huduma ya Bwana. Malizia mtumishi.
24.
Ndio.
Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
25. Ili kisiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe.
Ndio.
26. Na kiungo kimoja kikiumia,
Mwili wote unaumia. Endelea tu.
viungo vyote huumia nacho.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Ndio.
27. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Ndio.
28. Na Mungu ameweka mwingine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu,
Ndio. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, watatu ni walimu kama mimi, hiyo ni ya kwangu.
kisha miujiza,
Miujiza,
kisha karama za kuponya wagonjwa
Kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi, na aina za lugha.
na masaidiano na maongozi na aina za lugha. 29.
Ndio.
Je, wote ni mitume?
Ndio. Wote ni mitume, wote ni manabii,
Wote ni manabii? Wote ni walimu?
wote hatuwezi kuwa walimu wote,
Wote wanatenda miujiza?
Hatuwezi kutenda miujiza wote.
30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha?
Ndio.
Wote wafasiri? 31.
Ndio.
Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo muonyeshe njia iliyo bora.
Amina. Umesikia, umeona vile huduma ya Bwana vile inaendeshwa. Tumsifu Yesu. Kila mmoja ana kile Mungu ameweka ndani mwake. Tumsifu Yesu. Si mnasikianga watu wakisema tunaenda Mavueni, maana ile ni karama inatumika kule. Barabara nyingi zinaenda kule, ni kipawa kile kinatumika. Watu wakiwa na mahitaji wanaenda kule, lakini pia wamesahau Mungu ameweka, kuna kitu Mungu ameweka ndani mwao. Tumsifu Yesu. Kwa sababu watu wanataka kuponywa ama mahitaji yao yaondolewe. Tumsifu Yesu. Sasa wanatafuta mtu ambaye ana karama hiyo aende awaombee ili Mungu afanye nini? Awaondolee ile shida wako nayo. Tumsifu Yesu. Ni karama zinafanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini zaidi sana tafuta wewe kama wewe. Je, Mungu ameweka nini ndani mwako? Tumsifu Yesu. Maana waweza kuwa waenda kwa mtu akuombee, kumbe hiyo hiyo iko ndani mwako. Tumsifu Yesu. Sasa ukijitambua ya kwamba Mungu ameweka karama hii ndani mwangu, basi utakuwa sawa na hautafanya ajali katika huduma ya Bwana. Tumsifu Yesu. Maana huwa tunagongana katika kihuduma, ni kwa sababu hatujui ni kitu gani Mungu ameweka ndani mwetu. Tumsifu Yesu. Nimewaambia mimi najua ya kwamba hizi zingine hata mking'ang'ana nabarikiwa. Nashukuru Mungu, mkifanya hizi zingine mimi nabarikiwa, lakini mimi najua niko na mbili. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo we nawe nimekupa homework, tafuta Mungu ameweka nini ndani mwako, na kwa hayo machache Mungu awabariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante. Ni wakati huu ambao umetumana neno lako, nasi tumelisikia limeanguka masikioni mwetu. Wacha neno hili likafanye kazi ndani mwetu, ili tukajitambue sisi ni akina nani katika huduma yako. Kila mmoja atambue kipawa chake uliomuumbia ni gani, ili tusigongane katika huduma. Na utukufu na heshima vikurudie wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kusadiki. Amina. Bwana wa amani.
Jina lako litukuzwe, Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Oh, Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Mungu, Mungu Oh Lord, my Lord, how wonderful is your name.
Oh Lord, my Lord, how wonderful is your name. Oh Lord, my Lord, how wonderful is your name. Imba, oh Lord, my Lord, how wonderful is your name. Oh Lord, my Lord, how wonderful is your name. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuabudu, ninasema ni asante.
Asante Yesu. Asante Yesu.